Tunataka nchi ya haki. Unanipata? Na maandiko matakatifu yamesema haki huinua taifa. Haki huinua. Ndio maana tunazungumza tupate haki. Taifa letu litainuka kukiwa na haki na tukiwa huru. Sawa sawa. Na tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo yenye maana kwetu. Ukinunua ndege unatumia hela ambayo ingeenda kwenye madawa. Hospitali zetu hazina madawa. Ukijenga uwanja wa ndege nyumbani kwenu kama alivyofanya Magufuli, unatumia hela ambayo ingeenda, unatumia hela ambayo ingeenda kwenye madawa, unatumia hela ambayo ingeenda kutafuta maji. Na nchi hii yote kuna shida ya maji, niwaambie, nimetembea mie, hakuna mahali, hata maeneo ambayo yana mvua kuliko sisi, shida ya maji ni kubwa. Kwa ukitumia hela kwa miradi ya maendeleo isiyokuwa na maana kwa wananchi, hayo sio maendeleo. Hizo ndege hawatapanda watu wa Iguguno, hawatapanda watu wa Mkalama, hawatapanda watu wa Singida. Na tuliambiwa za kuleta watalii, hakuna inayoenda Ulaya wanakotoka watalii hata moja. Kwa hiyo zilinunuliwa tu, watu wamepatiwa 10% zao ili na sisi tuonekane tuna ndege. Hata kama biashara yake ni hasara, na sisi tunazo. Na sisi tuna barabara za kupandiana hizi zinazojengwa Dar es Salaam. Labda ni maendeleo, labda. Lakini nenda barabara ya Iguguno kwenda Mkalama, nenda barabara ya Ikungi kwenda Mang'onyi kwenda wapi, barabara za wanazotumia wakulima wanaotengeneza utajiri wa nchi hii, vumbi, shida tu. Kwa barabara hizi za kupandiana ni nzuri kweli, ukiangalia machoni, sio? Zinamsaidia nani wa Singida? Zinamsaidia mwananchi gani wa Mkalama? Kwa tunapozungumza maendeleo ya watu, tunataka tujenge barabara. Kazi ya serikali ni kujenga barabara. Huwa zinajenga serikali zote. Kwani hizi zimeanza na Magufuli? Zilianza na Wajerumani. Zilianza na reli, zilianza na Wajerumani, wakaendeleza Waingereza. Nyerere kajenga Tazara, Magufuli anaendeleza naye, na sisi tutaendeleza tukiingia. Lakini kwani ni lazima unyanyase watu ili ujenge mabarabara yako? Ukienda Kimara, Dar es Salaam, watu wamebomolewa kwa maelfu. Watu hawana makazi. Watu ambao walifanya kazi serikalini miaka 30 wamedunduliza fedha, wamejijengea nyumba kihalali, wamebomolewa. Nimekwenda kuwatembelea waheshimiwa. Tumezika watu wengi sana kwa sababu ya barabara hii, kwa sababu ya bomoa bomoa hii. Uhitaji kubomolea watu ili kujenga barabara. Mimi nimekwenda, nimekaa Ulaya, mnafahamu, miaka 3 natibiwa. Barabara za Ulaya ni nzuri kuliko za kwetu, lakini kama ni barabara na treni inapita hapo na reli, uhitaji kubomolea watu, kufanya watu walale nje kwa sababu wewe unajenga barabara. Uhitaji kuua watu ili ulete maendeleo ya watu. Hayo ni maendeleo tunayoyakataa. Maendeleo ya Kimagufuli hayo yatatuangamiza. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza habari ya maendeleo ya watu. Tukachague serikali itakayosimamia, itakayolinda uhuru wetu, itakayosimamia haki zetu, itakayoleta maendeleo ya watu wetu. Mnanipata? Sio serikali inayonyanyasa watu. Magufuli anatukana watu hadharani, anadharau mama zetu hadharani. Mmemsikia juzi anavyosema. Rais mzima unasema kwamba akija mwanamke mweupe utamhudumia haraka zaidi kuliko akija mwanamke mweusi. Maana hayo ndio maneno ya kutoka kwenye kinywa cha rais. Hayo ndio Maneno ya kutamkwa na kinywa cha rais eh? Ameenda mahali amenunua jogoo. Mimi sikuwa najua kumbe kuna jogoo wa 100,000. Kanunua jogoo 100,000, alafu akamwambia yule aliyemuuzia, uje na kwetu nikupe na mama yangu. Wewe umezaliwa na nani? Mtu anayeweza kusema hivyo juu ya mama yake ni mtu wa aina gani? Tuzungumze, tutafakari. Kwa hiyo ndugu zangu, na ni mengi ya Magufuli mnafahamu, kula hela za rambirambi kinyagedao. Sasa tusilalamike tu, tusilalamike tu, tuchukue hatua. Kama tunanyanyaswa na watu tuliowaingiza madarakani kwa kura zetu, tunaweza tukaondoa manyanyaso haya kwa kura zetu wenyewe. Kama tuliweza kuwaingiza madarakani, tunaweza kuwaondoa madarakani.
Kabisa.
Na mimi nawaombeni wananchi wa Iguguno na wananchi wa Mkalama, tuwaondoe waovu hawa madarakani mwezi huu. Oscar, umeshafanya mkutano hapa? Huyu kijana wenu si mnafahamu? Oscar Kapalale. Sawa sawa. Tuanze na ya udiwani. Diwani wetu hapa ni nani? Mlumba yuko wapi? Baba, asante baba, asante sana. Bado hapo hapo. Ehe. Sasa, asante. Nyie watu wa Iguguno, diwani wangu wa kata hii ya Iguguno ni mzee Mlumba. Nyie mnasemaje? Mnasemaje watu wa Iguguno juu ya mzee Mlumba? Mbunge wangu wa jimbo la Mkalama ni Oscar Kapalale. Mnasemaje watu wa Iguguno? Sasa kura ya tatu ni kati ya jiwe na yule wasiyempenda, na amekuja. Wasiyempenda kaja, sio? Na nimemkaba. Simeona anapiga magoti. Piga magoti. Nataka mpaka alale hivi kifudifudi. Sawa sawa. Mpaka alale kabisa chini hivi. Aombe kura akiwa amelala. Amefika magotini, ataenda chini siku hizi hizi. Sasa ni kura ya Magufuli au Lissu? Nyie mnasema ukitaka, kama unataka uwe huru, ufanye biashara ukiwa huru, uuze chochote unachozalisha ukiwa huru, chagua Tundu Lissu. Kama unataka kutendewa haki, kama unataka kutendewa haki, asanteni. Kama unataka kutendewa haki, kila mmoja wetu atendewe haki, hata polisi huyu na nesi wetu na mwalimu wetu na mwanajeshi wetu, yeyote, kila Mtanzania anataka atendewe haki, chagueni Tundu Lissu. Na kama mnataka tuachane na hii habari ya kununua mandege ambayo hayana msaada wowote kwetu, ya kujenga mabarabara ya kupandiana ambayo hayana maana yoyote kwetu Singida au Tabora au kwingineko. Kama mnataka tuache kuchezea hela kwa kujenga viwanja vya ndege nyumbani kwa rais, kama mnataka tuondokane na manyanyaso haya, jibu ni Tundu Lissu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iguguno, mwezi huu mkapige kura hiyo niliyosema ni muhimu kuliko kura nyingine yoyote ambayo umewahi kupiga maisha yako yote. Ili Tarehe 28 ya mwezi huu, tarehe 28 ya mwezi wa 10 iwe siku yetu mpya ya ukombozi. Mimi nawashukuru sana. Sasa naomba mniruhusu niende kwenye mkutano wangu Kalama na sehemu zingine za jimbo lenu. Sawa?